Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Karibu sana. Kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana, wanasema kwamba mapenzi ni kitu kizuri sana kama ukimpata mtu ambaye anakupenda kama jinsi ambavyo wewe unampenda. Lakini kama ukimpata mtu ambaye wewe ndo unayempenda tu lakini yeye hakupendi na haonyeshi hata dalili za kukupenda, basi rafiki yangu inabidi uachane naye kabisa, kwa sababu siku zote mapenzi hayafosiwi. Lazima upate mtu ambaye naye anakupenda kama jinsi ambavyo wewe unampenda. Penzi la Diamond pamoja na Zuchu kila itopo leo linazidi kupanda ngazi, yani kila itopo leo mambo yanazidi kuwa fire, kwa moto sana katika mitandao ya kijamii, kila kitu kiko wazi, watu wanashuhudia. Sasa siku ya leo Diamond aliweza kuposti picha mbili. Picha hizi bwana nimekuletea hapa ni picha ambazo zimeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki wengi kusema kwamba kweli bwana hawa watu wanaendana. Yani haya mapenzi bwana, kwa sasa Diamond kweli kafika, yani hapa amefika kweli kweli. Picha ni mbili zikimuonyesha Diamond pamoja na Zuchu. Hapo walikuwa Ufaransa wakiwa wanakula bata katika maeneo tofauti tofauti. Picha hizo ni picha ambazo watu wengi wamezitazama sana, yani zimepata viewers wengi kwa muda mchache, lakini pia zimepata comment kibao za mashabiki kibao, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na picha hizo mbili za Diamond. Na picha hizo ni hizi hapa, hii pamoja na hii. Hizi ni picha ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi kuanza kusema kwamba ina maana Diamond kwa sasa haambiwi wala hasikii kabisa kwa mrembo Zuchu, anampenda sana na hilo liko wazi. Sasa nimepitia baadhi ya comment za mashabiki, lakini kabla hizo comment za mashabiki, tumeangalia peji ya Juma Lokole pale Instagram, ameweza kuposti pia picha hizi za Diamond pamoja na Zuchu. Kwa upande wake anasema kwamba bwana bwana, zima simu tupo site, yani kata simu, kata simu tupo site. Mambo ni safi sana kwa upande wa WCB Wasafi. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao mara nyingi sana wamekuwa wakisupport mahusiano yoyote yale ambayo Diamond yeye anakuwa nayo. Yaani kwamba Diamond akiamua kuwa na mtu fulani basi naye hundo huyo huyo anampenda. Diamond akiamua kurudi kwa Zari za Boss Lady basi Juma Lokole anamfuata huyo huyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport mahusiano ya Diamond yoyote yale ambaye yeye anakuwa nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mara nyingi sana yuko upande wa Diamond, na kile ambacho Diamond anakipenda basi naye ndo hicho hicho anakipenda, au sio? Kwa hivyo ni mtu ambaye yuko hivyo. Aliweza kupost hiyo picha na kusema kwamba bwana, kata simu tupo site, huku Wasafi mambo yako safi ile kena manoma. Sasa tukirudi katika upande wa comment za mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumzia haya mahusiano. Kwanza walikuwa hawana uhakika kiukweli, kila mmoja alikuwa hana uhakika, alikuwa anahisi labda tu ni kiki ambayo inazungumziwa kwamba aha, wanatafuta kiki kwa sababu ni wasanii na wamezoeleka kwamba baadhi wanafanya matukio mbalimbali ili waweze kuzungumziwa na kazi zao ziweze kwenda. Kwa hivyo wengi waliamini kwamba hii ni kiki kama jinsi ambavyo zilivyo kiki zingine ambazo zinazungumziwa mjini, lakini kwa hili ambalo limetokea la Diamond pamoja na Zuchu, hiyo sio kiki, ni kitu ambacho ni cha kweli kabisa kwamba hawa watu ni watu ambao wana mahusiano, lakini pia ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Sio kitu kibaya kuwa na mahusiano na mtu ambaye unafanya kazi naye pamoja, kwa sababu kazi ambayo wanaifanya ni kazi moja, kwa hivyo lazima tu itaenda. Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba sasa Diamond kesho na kesho kuta akija kumwacha Zuchu itakuwaje, na Zuchu alishampenda kiukweli, na pia ni mfanyakazi wa WCB Wasafi, yani msanii chini ya record label ya WCB Wasafi. Kama kesho na kesho kutwa Diamond akimzingua, si anaweza akaacha kazi, kufanya kazi na WCB Wasafi akatoka katika record label hiyo. Kwa hivyo ni maoni tu ya mashabiki wengi na maswali ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na haya mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini naweza akasema tu kwamba Diamond ni mtu ambaye anaonyesha kubadilika. Kwa muda mrefu sana amekuwa akizungumzia swala hilo, lakini pia kwa muda mrefu alikuwa yuko single toka tu ameachana na Tanasha Donna, aliamua kabisa kutulia, na hilo ni swala ambalo yeye mwenyewe alilizungumza kabisa na kusema kwamba kwa sasa bwana, nimeamua kutulia, sina tena mambo ya kurukaruka, nimeamua kutulia na kufanya kazi yangu ya muziki. Kwa hivyo mpaka kufikia hatua tena kuingia katika mahusiano ni kwamba Ameamua kabisa kuwa sasa atakuwa na mtu tu mmoja ambaye wanaendana, wanapendana, wanathaminiana na wanasapotiana katika kazi ambazo wao wanazifanya. Diamond ni msanii na Zuchu ni msanii, kwa hivyo mara nyingi sana watakuwa wanafanya kazi kwa muda mrefu pamoja, lakini pia watakuwa wanasapotiana kwa sababu ni wasanii wote. Kwa hivyo kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza kwamba labda kutakuwa na shida kwa upande wa Diamond kwa sababu ya mahusiano yake ambayo aliwahi kuwa nayo, anaweza kusema kwamba hiyo sio shida kwa sababu Diamond mwenyewe anasema kwamba amempenda sana Zuchu na wala hakuwa tayari kuingia katika mahusiano, lakini Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao amewapenda na wakamshawishi kwamba kwa sasa ana uwezo tena wa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Na kile ambacho Diamond alikizungumza siku ya juzi pia ni kitu ambacho mashabiki wengi pia walikizungumza kwamba kama Diamond akasema kwamba hayuko tayari kuoa, vipi kuhusiana na Zuchu? Ina maana watakuwa tu wanachezeana, hamna masuala ya kuoana na vitu kama hizo. Diamond alizungumza vile kwa sababu haamini kabisa kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwa sahihi kwa upande wake kwa sasa, kwa jinsi ambavyo amepitia mahusiano mengi na mastaa kibao, tena wakali, warembo, wazuri. Ukimzungumzia Zari the Boss Lady ni mrembo, lakini Diamond hakufanikiwa kumwoa. Ukimzungumzia Hamisa Mobetto ni mrembo, lakini Diamond hakuwahi kumwoa pia. Ukimzungumzia Tanasha Donna kutoka pale Kenya pia ni mrembo sana, na Diamond hakufanikiwa kumwoa. Kwa hivyo mara nyingi sana Diamond anaamini kabisa kwamba wale walikuwa wako kwa maslahi binafsi, wala walikuwa hawampendi. Ndio maana hata mara nyingi familia mzee mzima Diamond imekuwa inaangalia sana mtu ambaye anakuwa na Diamond. Kwa hivyo mpaka ukiona kwamba Zuchu amekuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond na amekuwa serious, ujue amemwamini na umeona kwamba huyu anampenda kweli na sio mtu ambaye amependa baadhi ya vitu ambavyo Diamond anavyo, au sio? Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii. Nikasema nikuletee hii mpenzi mtazamaji wa Zedee Media kwa sababu imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumzia. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeweza kufurahisha watu wengi baada tu ya Diamond kuweza kupost hiyo picha ambazo nimekuwekea pale mwanzo, picha mbili ambazo Diamond ameziposti muda si mrefu, Zuchu naye aliweza kuposti katika page yake ya Instagram picha zile zile pale kwenye Insta story akisema me and my love, au sio? Ni kitu ambacho Zuchu aweza kukaandika na ni kitu ambacho kimeweza pia kufurahisha watu wengi, kuonyesha kwamba penzi la Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa liko moto ile kinomanoma. E bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako, lakini pia nikuombe kitu kimoja ambacho kitakufanya uweze kuhabarika zaidi kwa wakati zaidi, ni kuweza kusubscribe channel hii na kuturn on notification. Na hapo utakuwa umetisha ile kinomanoma kwa sababu utapata habari kwa wakati zaidi. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Maoni yako pia ni muhimu kwa sababu pia yanajenga sana. Watu wengi pia wanapenda kusoma maoni, kwa hivyo kutoa maoni yako huenda watu wengi pia wakajifunza kupitia maoni yako. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.